Naam, ndivyo tunavyokutana hivyo katika Mshike Mshike, ikiwa hii leo yapo mengi kweli kweli ambayo tumeweza kukuandalia usiku huu yakihusu Ligi Kuu Soka NBC Tanzania Bara ambayo imezidi kuchanja mbuga, michezo ya mzunguko wa pili ikiwa imeanza rasmi hii leo. Lakini hilo pamoja na mengine mengi, miongoni mwa yale utakayoyafahamu ni pamoja na haya. Fountain Gate yavuna alama tatu Sheikh Amri Abeid wa Uwaji wa Kusini wakionyeshana kazi na Geita Gold Ruangwa Lindi. Na michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC kupigwa kesho, Pamba Jiji wakialika Simba Sports Club CCM Kirumba Mwanza. Na kiungo wa zamani wa Arsenal na nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Patrick Vieira atangazwa kuwa kocha mpya Senegal.
Haya ni maajabu.
Nam, nikukaribishe katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Teknolojia ya msaada wa video kwa waamuzi FVS leo tena imeamua matukio mawili yenye harufu ya penati, moja ikigeuka faida licha ya kukoswa kwa mkwaju huo, wakati nyingine ikithibitika kuwa hakuna penati. Ni wakati wa mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club na Geita Gold iliyomalizika muda mchache uliopita kwenye uwanja wa Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Kwa mara ya kwanza Namungo wamepata ushindi wa goli 1-0, wakati Geita Gold wao wakipoteza mchezo huo. Lakini kumbuka kwamba kwa upande wa Geita Gold wao walitoka kuifunga Mbeya City bao 1-0, wakati kwa upande wa Wauaji wa Kusini Namungo Football Club wenyewe wametoka kupoteza dhidi ya Young Africans kwa kukubali kichapo cha mabao 3-1. Na tukiendelea kutazama mengine, kabla ya yote tuungane kwanza hapa na mchambuzi wetu Andrew Kinga Mkono kwa ajili ya kuweza kutazama yale yote ambayo yamejiri katika dakika 90 za mchezo huu. Kinga Mkono, karibu sana, na ni bahati iliyoje kujumuika tena pamoja katika Mshike Mshike. Karibu sana.
Asante sana. Baada ya World Cup kutupoteza, sasa tunakutana tena.
WAFCON nayo ikapita, hatimaye tumerudi katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara.
Tumerudi kwenye world. Kabisa kabisa.
Kwa kutazama mchezo ambao umetoka kumalizika muda mchache uliopita, tumeona msaada wa FVS ukiweza kung'amua matukio mawili ambayo yameweza kutokea katika mchezo huo. Maoni yako ni yapi katika hilo, Kinga Mkono?
Kwanza maoni yangu naipongeza teknolojia kwamba imesaidia kupunguza mapungufu mengi ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye misimu mingi iliyopita, yalikuwa yanaonekana kama ni tatizo, lakini katika msimu huu yameanza kupungua ya nani, waamuzi wamekuwa wako sahihi na wanapoenda kutazama na kweli inaonyesha kweli kuna tatizo au hakuna tatizo, na waamuzi wanasimama kwenye weledi wao. Hasa hilo ndo kubwa ambalo mimi nalitamani kuliona, waamuzi wasimame kwenye weledi, wasiwe na maoni zaidi ya kile ambacho wamekiona, wamethibitisha na kweli kaamuliwa hivyo, kwa sababu timu zote zinapewa mbili mbili hizi kadi za kuonyesha kwamba unataka irudiwe tukio lako. Kwa hiyo ukimuonea mtu kwenye tukio ambalo alistahili kupata ukamnyima, nadhani inakuwa changamoto kwake. Umeona, lakini kama ukiangalia kwa halali kwamba hii imekuwa kweli kama Namungo ya moja wamepata, nyingine wamekosa. Kwa hiyo nadhani kwangu matukio yote yalikuwa sahihi, na kwa sababu ametumia kadi zake mbili Mgunda kuamua tukio, imemsaidia, amepata pointi yake moja, amehakikisha kwamba timu yake imepata matokeo mazuri. Kwangu mimi ilikuwa ni teknolojia ambayo inaleta chachu mpya. Nadhani ni mwendelezo mkubwa ambao tunaanza kuupata katika ligi yetu, na nadhani baada ya muda mfupi tutakwenda mbele zaidi, kwa sababu ni hatua ya kwanza tumepiga. Na uzuri TFF wamehakikisha kwenye kila kiwanja hii teknolojia inapatikanika na wasomaji wanakuwepo kuisoma na kuisaidiana na waamuzi kutafuta haki ipatikane ndani ya uwanja.
Tukija katika upande wa matokeo, tunakumbuka mchezo wa kwanza Geita Gold aliyopanda msimu huu waliibuka na ushindi wa bao 1-0 kule Mbeya, lakini leo wamepokea kichapo cha bao 1-0, bao ndo hili ambalo unalishuhudia hapo, Kinga Mkono.
Ni mechi nzuri kwa sababu Geita wanaendelea kuonyesha kile walichokuwa nacho, na kwa ligi daraja kwanza walikuwa championship walikuwa na kiwango bora mpaka walivyopanda, na hapa unakuja kuona, ukiona wametoka Mbeya hao watakuwa wamesafiri kwa basi, wanakwenda Namungo kipande kirefu, kwa hiyo kuna uchovu, muda wa kupumzika hautoshi. Hata Namungo wenyewe unaona wamecheza mechi Jumapili, leo wanacheza tena mechi nyingine. Kwa hiyo unaona ratiba imebana, lakini bado watu wanaonyesha kitu, na hata goli lilofungwa na msifu mfungaji Manyanya ni goli zuri, amekevu mpira. Wakati mwingine goli ile mtu anafunga Huwezi kusema kama huyu mtu alikusudia kufunga, ilikuwa kama anapiga cross, bahati nzuri imekatika na mazingira mazuri, na kipa kwa sababu alikuwa kwenye timing ambayo sio sahihi, imekwenda imekuwa goli moja magoli mazuri ambayo tunashuhudia. Kwa hiyo kwangu Namungo wametumia vizuri uwanja wao nyumbani baada ya kufungwa mechi ya kwanza, sasa hivi wamerekebisha, wamepata matokeo. Geita wamekaribishwa kwenye ligi, maana mechi ya kwanza walishinda na mechi ya kwanza walicheza vizuri sana dhidi ya Mbeya City, mpaka kiasi ambacho unaweza kusema hawa ndio walikuwa ligi daraja ligi kuu, Mbeya City walikuwa championship, yani walikuwa ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo nadhani ni muonyesho sasa hii ndio ligi imeanza na kutakuwa na safari nyingi na muda mfupi wa kupumzika mechi baada ya mechi. Kwa hiyo nadhani kwangu ni imeanza sasa.
Ile ya kwanza ilikuwa fungati ya maisha rasmi wameanza. Nikushukuru sana Kinga Mkono kwa kuweza kutupitisha katika mchezo huo.
Naam.
Bila shaka tutaungana tena hapo baadaye.
Asante sana.
Naam, lakini kwa sasa tukizidi kusonga mbele hapa katika mshike mshike, Mashujaa FC wazee wa mapigo na mwendo wenyewe wamejikuta wakipoteza kwa kukubali kichapo cha bao 1-0 katika mchezo waliokipiga dhidi ya Fountain Gate FC, mchezo ukipigwa dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Tuungane na Ramadhani Mvungi kwa undani wa taarifa hiyo.
Dakika 90 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid zimeleta majibu kwamba Fountain Gate ndio ambao wamefanikiwa kukusanya alama zote tatu baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 kutoka kwa Mashujaa Football Club. Lakini baada ya yote haya sasa ni tathmini ya mabenchi ya ufundi ya timu zote mbili na wachezaji wa timu zote mbili kuweza kupata tathmini yao kile ambacho wamekiona katika mchezo baina yao.
Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wenye ushindani. Nilisema awali mapema kwamba wenzetu wanakuja wakiwa tayari wamepata alama tatu kule Tanga, na sisi tumepoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo na sisi tunaingia leo kwa lengo la kutafuta alama tatu. Nadhani kwa hilo, nadhani lengo letu limetimia, tumeweza kupata alama tatu kwa mechi ya pili, so tumepiga hatua moja.
Mwendo wetu nadhani ndio umeanza. Kwa hiyo nadhani kikubwa sisi kama wachezaji ni kufuata maelekezo ya mwalimu kila mchezo ambao unatukuta mbele yetu, tujue kitu gani ambacho tunaweza kwenda kufanya tukapata matokeo. Hicho ndio cha muhimu.
Na tumejaribu kupanga vitu vingi sana uwanjani, lakini kwa kiasi kikubwa ni kama hatukufanikiwa kwa kiwango cha juu. So ni mechi ambayo tumeianza vizuri, lakini pia sio vizuri zaidi, tukahukumiwa dakika kama dakika 10 za mwanzo. So ukijaribu kuangalia wachezaji wetu, ile rhythm tuliyoitumia kwenye mechi ya Coast haikuwa kama hii ya leo. Sasa unarudi nyuma, unaona kama kulikuwa na matumizi ya nguvu sana, interval ya siku zenyewe tatu, mechi yenye intensity ya juu, alafu safari, hauwezi kupata nguvu ile ile kutumika kwenye mechi tena nyingine ya timu ambayo inakuwa imekusubiri siku moja kabla, ambayo imecheza siku moja kabla. Kwa hiyo ndio ligi ilivyo, na tunashukuru kwamba tuna mechi mbili za away ambazo hatujapoteza zote. So tunaangalia na mechi nyingine ya tatu kama tunaweza kupata matokeo mazuri kufix hili jambo. So, ni ligi, wakati mwingine timu inapokuwa iko nyumbani inafaidika na huko kutulia kwake kwa nyumbani.
Mechi ni ngumu, ligi saizi ni ngumu kwa sababu imekuwa tough sana. Hatukupata muda wa mapumziko, kwa hiyo kila timu imejiandaa. Unakutana na fatiki baada ya yani unacheza mechi leo, baada ya siku mbili unasafiri, unakutana na fatiki na hauwezi kukataa, ndo ratiba ilivyo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tunaamini tutaendelea kupata matokeo chanya kwenye timu yetu.
Baada ya mtanange huu sasa Fountain Gate watakwenda kuifuata Namungo Football Club, wakati ambapo Mashujaa watakwenda kucheza katika mchezo mwingine ya ligi kuu soka ya NBC dhidi ya Mbeya City. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na baada ya kupata ripoti hiyo kutoka kwa Ramadhani Mvungi kule Arusha, tupate mapumziko mafupi. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke.
Ni maajabu. Maajabu. Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Baadhi ya mashabiki wa wanamapigo na mwendo Mashujaa FC huko mkoani Kigoma wameeleza kuwa na matumaini makubwa na kikosi chao msimu huu baada ya michezo miwili ya ugenini katika ligi kuu ya NBC. Licha ya kufungwa na Fountain Gate, wamesema baada ya kufuatilia usajili wa wachezaji wapya pamoja na kocha Aman Josia, wameonekana kuwa na imani na timu yao.
Mchezo tumeuona, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mzuri sana, lakini matokeo hayakuwa upande wetu kwa sababu tumepoteza kwa bao 1-0. Lakini kwa in general, kwa mechi tulivyoiona, Mashujaa alicheza vizuri, ametengeneza chansi nyingi, lakini ameshindwa kuzitumia. Pia tusifu ubora wa goalkeeper. Goalkeeper wa Fountain alikuwa bora sana, ameokoa save nyingi sana.
Tunaweza tukafanya vizuri kwa sababu kwa aina ya wachezaji ambao tulionao, kwa sababu tumeongeza wachezaji, kuna Mkude, nani huyu George Mpole ambao tumeongeza ni vikosi vingine. Kwa hiyo tukuchanganya na wale ambao tuliokuwa nao msimu ulioisha, nadhani Mashujaa tunaweza tukafanya vizuri. Kwa sababu kwa aina ya kocha tulionaye Jusia ni kocha ambayo ni mzuri na ana plani ambayo kufungwa sio kitu ambacho cha kawaida. Kufungwa timu yote inafungwa. Umeona?
Timu huu kwa kweli wanaonesha matumaini kwa sababu aina ya mpira wanaocheza ni tofauti na mwaka jana. Mwaka huu wanaonesha matumaini kwa sababu kumfunga Coastal kwake si jambo la kawaida sana, na hapo awali tumezoea timu yetu ya Mashujaa ilikuwa inashinda sana katika uwanja wetu wa Lake Tanganyika. Sasa kupata matokeo ugenini mechi ya kwanza na hii kufungwa, sioni kama ni kuna tatizo sana. Hii ni sehemu ya mchezo.
Maingizo mapya yameleta tija, japo kuna ambao sijaona kama viwango vyao vivyo vizuri, lakini kuna baadhi wamecheza vizuri na kocha wetu amejaribu kutengeneza kikosi cha Mashujaa na Kigoma tuna imani naye kuelekea msimu ujao.
Usajili wa Mashujaa mzuri sana, wamesajili vijana, mpira wanacheza, itokee tu bahati wakakosea, mpira unachezwa vizuri, vijana wanakimbia, vijana wanacheza.
Ni baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Kigoma akizungumza baada ya mchezo wa Mashujaa kukamilika kama alivyozungumza na Jacob Rovilo. Tuelekee sasa katika taarifa nyingine. Kikosi cha Dodoma Jiji kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Magereza Rwanda, nyumbani kwa wajelajela Tanzania Prisons, kabla ya kuwakabili Mbeya City kesho dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kocha mkuu wa kikosi hicho Vincent Mashami amesema wanautazama mchezo huo kwa umakini mkubwa ili kuweza kuondoka na alama tatu kwenye mchezo utakaopigwa saa 8 kamili mchana. Dodoma Jiji wanakutana na Mbeya City wakiwa nyumbani na kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa raundi ya kwanza kwa goli 1-0 dhidi ya Geita Gold, huku Dodoma Jiji wakitoshana nguvu na Pamba Jiji kwa kufungana bao 1-1 ugenini jijini Mwanza.
Tumekuja kutafuta ushindi, hata kama tunajua tunakuja kucheza na timu nzuri ambayo iko na kocha mzuri. Of course haitakuwa mechi rahisi. Ni kweli wamepoteza mechi yao ya kwanza nyumbani, na of course hawatakubali tena kupoteza mechi yao ya pili nyumbani. So kwa hiyo hayo yote tunayajua, wachezaji tumeshawajulisha kila kitu. Si hapa tuko kwenye mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mechi ya kesho. Nadhani wachezaji wote wako vizuri, tunafanya final touches zetu kuelekea mechi ya kesho. Hapa tuna target vitu vingi, lakini of course sana sana psychologically wachezaji ni kuandaa of course kuwa ready kwenye mchezo, kwenye challenges zote za kesho, sana sana kucheza mechi ugenini, mechi mbili ugenini. Of course sio jambo jepesi, lakini of course tuko na hiyo maturity ndani ya timu, na of course vitu vingine ni technical, tactical, hivyo of course tutagusia kidogo. Nadhani ya ndo hayo kuhusu leo.
Nikiendelea kusalia huko Mbeya, wasemaji wa klabu za Mbeya City, Gwamaka Mwankota na Moses Mpunga Dodoma Jiji wametambiana kuelekea mchezo wao wa kesho utakaopigwa saa 8 kamili mchana na kuonyeshwa mubashara kupitia Azam TV, kila mmoja akiamini kwamba upande wake utaibuka na ushindi.
Msimu uliopita tulikwenda sare mechi zote mbili za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tulianzia hapa nyumbani, lakini pia tukamalizia kule kwao, kote tukaenda sare. Mechi hii inakwenda kuwa zawadi ya kwanza ya msimu huu wa 26-27 kwa mashabiki wa Mbeya City, mashabiki wanaopenda soka la kizazi kipya. Hii zawadi kesho inakwenda kuwa ya kwanza kabisa kwao kuanzia msimu.
Mchezo wetu sisi na Mbeya City ni dabi ya majiji, na sehemu yoyote ambako kunakuwa na dabi kunakuwa na ugumu wake. Hatujaja kuteleza huku kwamba tunakuja kucheza mchezo ambao tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo wa kuteleza au mchezo ambao ni mwepesi. Hapana, Mbeya City wana kikosi kizuri, wamefanya usajili mzuri, wana mwalimu mzuri professional ambaye anaifahamu ligi vizuri. Kwa hiyo tumekuja kwa tahadhari zote, hatujaja kama tumekuja kucheza na kikundi cha wahuni fulani. Hapana, tumekuja kucheza na timu ambayo ipo ligi kuu.
Tambo hizo za wasemaje kuelekea mchezo wao wa kesho. Tukielekea jijini Mwanza, mashabiki wa Pamba wametoa rai kwa mashabiki wa Simba Sports Club kutoingia uwanjani na matokeo mfukoni, huku wakijinasibu kwamba wana uwezo wa kupata matokeo katika mchezo wa kesho kutokana na kuwa na kikosi chao pendwa. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba wakizungumza nje ya uwanja wa Nyamagana wakati kikosi cha Simba kikifanya mazoezi yake ya mwisho, baadhi ya mashabiki hao wamesema wanaridhishwa na muunganiko wa kikosi uliokipata katika mashindano hayo.
Nilikuwa pale Kaitaba na cheki Simba, na jana nilipanda meli kuja kuangalia Simba kaifata Mwanza. Simba inavyomjua kesho na Simba jinsi alivyojipanga na kikosi kilivyobadilika. Kesho Pamba navyojua anakula chuma tano.
Asante.
Anakula chuma tano Pamba. Kwa kikosi langu Kuna mnyama Libasse pale, kuna Ernest Teura.
Kono wa nyani.
Anachojua kesho Simba lazima ashinde chuma tano. Tena chuma tano bila.
Wana Simba msio na wasiwasi. Huyu Pamba ni mtoto mdogo. Asiwashtue mioyo. Msiangalie kwamba nyuma tumepigwa na mtani, hapana. Pale sisi tulifungwa nje. Tulifungwa nje tu basi, tunajua ya kwamba kikosi chetu ni kizuri, na kesho wana Simba msio na wasiwasi, nunua tiketi yako mapema ili kesho tumsapoti mnyama. Navyojua kesho ni goli 3-0. Mtoto mdogo Pamba asiwatishe mioyo.
Dumbia lazima afunge kwenye hii mechi ya kesho ambayo zaidi ya Pamba Jiji, kwa sababu ameonyesha kabisa anautaka mchezo na anataka afunge katika mechi ya kesho ambayo ni Pamba Jiji zaidi ya Simba. Kwa Simba nguvu moja, ushindi ni lazima kwa goli inayotoka kwa Dumbia. Dumbia lazima aweke goli. Ushindi ni lazima. Dumbia anaweka goli.
Kikosi chetu kimebadilika sasa hivi, timu inacheza vizuri, hamna shaka yoyote. Wachezaji wanajituma kwa klabu yao ya Simba na mashabiki kutupa burudani wa watu wa Mwanza. Mchezo utakuwa mzuri sana. Najua ni mechi ni ngumu sana, lakini sisi Simba tumejipanga vizuri. Cha muhimu kupata pointi 3, magoli yetu mawili. Mgoli wa kwanza Libasse Gueye ni uhakika. Namba 2 pale na mwaminia Elie Mpanzu, namba 9 kama kawaida yake anaweka. Na Libasse Gueye kama kawaida. Mechi ni nzuri sana.
Hakuna story, goli ni 3, Libasse Gueye, sawa. Kuna Dumbia kesho lazima aweke. Sawa. Kesho lazima Dumbia aweke. Tunatetea nembo. Sina mambo mengi. Swala limeisha. Swala limeisha. Swala limekaa.
Swala limeisha, ndivyo wanavyosema hivyo mashabiki wa soka pale Mwanza. Lakini kwa sasa tutazame kile ambacho tumeweza kukuuliza kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na lipo swali ambalo tuliweza kukuwekea hapo. Tutazame swali letu ambalo tulikuwekea leo, lilikuwa linauliza NBC Premier League Pamba Jiji versus Simba ni kesho Agosti 19 CCM Kirumba Mwanza. Je, nani kuvuna alama tatu na kwa nini? Swali lilikuwa ni hilo, lakini sasa nitazame kile ambacho umeweza kutuandikia, tukianza na ukurasa wetu wa Instagram Azam TV Sports. Huyu ni Red Naxela anasema kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, Simba Sports Club ndio wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuvuna alama tatu kesho dhidi ya Pamba Jiji, kwa sababu wamekuwa na fomu nzuri na pia wana rekodi nzuri ya head to head dhidi ya Pamba, wakiwa na ushindi 3, sare 1 na Pamba hawajapata ushindi wowote. Lakini Gentlo Teremka Junior Adam kutoka Musoma, mechi itakuwa ngumu kutokana na historia ya Simba kanda ya Ziwa, lakini kama kocha wa Simba ataanza na Mpanzu kama top striker, mnyama ataibuka na pointi 3. Lakini Ahmad Nalinga, Pamba Jiji ana nafasi kubwa ya kupata ushindi kwa sababu wapo nyumbani na bado Simba haijapata muunganiko kwa wachezaji wake. Hayo ni maoni ambayo ameweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram. Lakini sasa tutazame ulichotuandikia kupitia Facebook. Huyu ni Vincent Kaji anasema hapo ni 50 kwa 50 kwa sababu timu zote zimejipanga vyema sana katika kuhakikisha kuwa kila mmoja anapata matokeo hapo kesho. Kubwa ni kuhakikisha wanakuwa na nafasi nzuri katika kutetea matokeo mazuri kwa kila mmoja wao. Wakati Eric Mgimba kutoka Uyole Mbeya, Simba ndio ana nafasi kubwa kwa sababu moja, anajua msimu uliopita kwamba moja ya sehemu zilizomfelisha kuchukua ubingwa ni pamoja na Pamba Jiji. Kwa hiyo sioni akirudia makosa, hivyo naona kabisa akiibuka na alama 3. Wakati Musa Karim anasema mechi itakuwa ngumu, lakini naona heshima apewe mwenyeji, maana mtu kwao. Naamini Pamba Jiji hawatakuwa tayari kupoteza mechi mbele ya mashabiki zao. Hao ndio maoni ambayo wameweza kutuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali. Nawe pia una nafasi ya kuweza kuandika Ujumbe wako katika swali ambalo tutakuwa tumekuuliza. Lakini tukizidi kusonga mbele, katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Kagera KRFA Ali Amini Abdul amesema kuwa taa za uwanja wa Kaitaba hazina changamoto yoyote na burudani ya mechi za usiku rasmi inarejea uwanjani hapo. Mechi ya kwanza msimu huu wa ligi ilichezwa Kaitaba, Kagera Sugar walikipiga na Simba Sports Club, mchezo ukichezwa saa 10 kamili jioni.
Tumefanikiwa kupata uwanja mazoezi na timu imefanya mazoezi ya mwisho leo hii. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kwa ujumla kila kitu kimekamilika kwa 100%. Kinachosubiriwa sasa ni kesho saa 1 jioni tunakutana katika uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya mchezo wetu wa pili wa ligi kuu dhidi ya wenyeji wetu wa hapa Kagera Sugar FC. Sasa sisi kama klabu ambayo inaongoza ligi sasa hivi tukiwa namba 1 pale juu. Kwanza kila mtu ameshacheza mechi yake na hajafanikiwa kutushusha pale juu. Hiyo imeongeza morali ndani ya kikosi chetu. Wachezaji wetu wanafahamu jukumu zito ambalo wako nalo kuhakikisha kwamba wanaendelea na mwenendo huu kwenye msimu huu. Tunafahamu challenge itakapokuja hapo mbeleni, timu zinazidi kuamka, zinazidi kuwa fit, lakini Singida Black Stars tumeanza vizuri na mguu wa kulia na inshallah huenda ukawa huu ni msimu bora sana zaidi ya msimu uliopita.
Tuwaombe radhi mashabiki na wapenzi wa Kagera Sugar. Mchezo wa kwanza kweli tumepoteza, lakini sisi tumechukulia kama somo kwetu ambayo tumerudi katika viwanja vya mazoezi na kufanyia kazi mistake ambazo zimetokea, lakini focus ya kila mmoja katika timu muda huu ni kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Singida, moja kati ya michezo muhimu. Singida ni timu nzuri na tunafahamu ubora wa wachezaji ambao wako nao, lakini sisi kama timu ya Kagera Sugar tumejipanga kuelekea katika mchezo huu kwenda kuwapa raha wana Kagera, kwenda kusahisha makosa yetu ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita. Tunaamini kushirikiana, mashabiki, management, benchi la ufundi na wachezaji, tunapata unit ambayo inaleta impact ya matokeo mazuri. Kwa hiyo wanapojitokeza kwa wingi katika uwanja wa Kaitaba watakuja kutupa moyo na tuna imani kabisa mchezo huu tunaenda kupambana kuhakikisha tunapata point katika ardhi ya nyumbani.
Namni kumbe radhi, hao ni wasemaji wa timu ya Kagera Sugar na Singida Black Stars wakizungumzia maandalizi kuelekea mchezo wao wa hapo kesho katika uwanja wa Kaitaba, kila mmoja akijinasibu kwamba timu yake itakwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Lakini tukizidi kusonga mbele katika mshike mshike, baada ya kuanza na sare msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, kikosi cha TRA United chini ya kocha wake mkuu Etienne Ndayiragije kimeanza rasmi maandalizi kujiandaa na mechi yake ya pili itakayopigwa Alhamisi ya wiki hii. TRA United wazee wa pira kodi pira mapato watakuwa Azam Complex Chamazi kwa kipiga dhidi ya wenyeji wao Azam FC matajiri wa jiji. Ofisa habari wa TRA United Christina Mwagala anasema wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Burudani wa Tanzania wameshaiona na wameshashuhudia kikosi cha walipa kodi, wameshashuhudia kikosi cha timu ya nchi, wameshashuhudia usajili wa kombe la dunia, wachezaji wenye hadhi ya quality ya kombe la dunia wa Tanzania wameiona. Sasa mechi dhidi ya JKT ilitupa nafasi ya masomo la kuangalia sasa katika mechi ambazo ziko mbele yetu tunakwenda kuanza vipi au tunakwenda kuendelea vipi. Kwa hiyo tuna mechi dhidi ya Azam FC tarehe 20 ambayo tunazungumza ni siku ya Alhamisi kwa maana ya kesho kutwa, mechi ambayo itachezwa saa 3 usiku kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Na sisi TRA tunakwenda kucheza mechi ya pili sasa ugenini. Mechi ya Azam dhidi ya TRA ama TRA dhidi ya Azam ni bonge moja la mechi. Yaani ni zaidi ya mechi kuliko mechi zote ambazo watu au timu nyingine ambazo tayari zimecheza, kwa sababu unapokutana na Azam ama Azam unapokutana na TRA kunakuwa na utofauti wa mechi. Yaani tunakwenda kunywa supu ya mbwa wakati bado haijapoa. Yaani ni ya moto. Kwa ni ya moto kwa nini? Msimu uliopita alikuja Arusha tukampiga 4-1. Azam wakaongea sana, wakajitetea sana kwa nini walifungwa zile goli 4. Lakini tunahitaji kwenda kuwaonyesha Watanzania kwamba TRA imesajili wachezaji wa kombe la dunia.
Christina Mwagala huyo ofisa habari wa TRA United. Kikosi cha Polisi Tanzania chenye maskani yake jijini Arusha kinaendelea kujiandaa na mechi yake ya pili ya ligi dhidi ya JKT Tanzania itakayochezwa Alhamisi hii Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Ofisa habari na mawasiliano wa Polisi Tanzania Inspector Frenki Elokwaro anasema kikosi hicho kitakuja kivingine katika mchezo dhidi ya maafande wa JKT Tanzania.
Maandalizi kwa upande wetu Polisi Tanzania kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania yanakwenda vizuri na kikosi kimeendelea kufanya mazoezi. Juzi tulifanya mazoezi ya gym, jana tumefanya mazoezi ya uwanjani na leo pia tumefanya mazoezi ya uwanjani. Kikubwa ni kuhakikisha kabisa kwamba wachezaji wanajiweka vizuri katika kuelekea mchezo huu ambao tunaona kabisa ni mchezo utakuwa mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwetu wa kupata alama tatu. Tumepata alama moja katika mchezo dhidi ya Azam Football Club, lakini katika mchezo huu tunataka tupate alama tatu na kuonyesha kabisa kwamba tumekuja kivingine.
Lipia kisimbuzi chako basi uendelee kufurahia ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Ndivyo tunavyokamilisha nusu saa ya kwanza, lakini tutakaporejea, miongoni mwa yale utakayoyafahamu ni pamoja na haya. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi awataka wananchi kuzitumia vema fursa zitokanazo na AFCON 2027. Na kiungo wa zamani wa Arsenal na nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Patrick Vieira atangazwa kuwa kocha mpya wa Senegal. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka wananchi kuzitumia vema fursa zitokanazo na Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 yatakayofanyika Kenya, Tanzania na Uganda. Rais Mwinyi ameeleza hayo alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa Fumba uliopo wilaya ya Magharibi B kisiwani Unguja, ambao ni mmoja kati ya viwanja vitakavyotumika wakati wa AFCON kwa Tanzania.
Mashindano ya AFCON yataleta watu wengi sana hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo tunawataka wananchi wawe tayari kutoa huduma mbalimbali. Kwa wale wanaotoa huduma za usafiri, kutakuwa kuna wasafiri wengi, wanaotoa huduma za chakula, wanaotoa huduma za malazi, lakini alimradi uchumi utachangamka sana kutokana na kwamba uwepo wa wageni wengi kunafungua fursa katika kila nyanja. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama wananchi wa Zanzibar kuchangamkia fursa hizo na kujipanga tuwe tayari kwa ujio huo mkubwa wa wageni kutoka nchi mbalimbali.
Kama unadhani AFCON ni kwa watu wa michezo tu, bila shaka umekosea, kwa sababu kila sekta na kila raia atanufaika kwa namna moja ama nyingine na ujio wa fainali hizi zitakazofanyika mwezi Juni mwakani Tanzania, Kenya na Uganda. Mfano hai ni sekta ya usafirishaji, ambapo kule Zanzibar kunajengwa miundombinu ya kurahisisha ujio wa taksi za bahari zitakazofanya safari kwa urahisi kuelekea Fumba unapojengwa uwanja mpya na wa kisasa kwa ajili ya AFCON. Baadhi ya mashabiki na wananchi huko Zanzibar wametoa maoni kuhusiana na kile ambacho kimefanywa na serikali ya Zanzibar kwa uamuzi huo.
Itakuwa ni jambo bora na zuri kabisa. Tunajua kuna urekebishaji wa miundombinu kwenye barabara, naamini kwa namna moja ama nyingine itasaidia, lakini hii ya baharini itakwenda kutuongezea fursa nyingi sana kwenye upande huo, kama tunavyoendana na ile kauli mbiu ya rais wetu wa Zanzibar ya uchumi wa bluu, na huu sasa utakuwa utalii wa baharini. Maanake safari hiyo kutoka Malindi au whatever itakapoanzia hadi kufikia kule Fumba, watu wataona vitu vingi sana. Haitakuwa safari tu ya kawaida, yani kama umepanda daladala yako kutoka mjini kwenda Fuoni, ile itaingiza kipato kwa serikali, lakini vile vile wale ambao watapanda, ambao wageni watakuja kwenye AFCON watapata enjoyment nyingi sana za kuona ile bahari jinsi ilivyo na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kama sisi wananchi tunafikiri ni jambo bora, ni jambo bora na kubwa kabisa ambalo serikali wanakwenda kulianzisha, na itakuwa kivutio cha tofauti kati ya nchi zote hizi tatu ambazo zinaanzisha, maybe au mbili, sababu sisi tupo kama Tanzania, tutakuwa tumewapiga bao Kenya na Uganda, kwa sababu sisi tutakuwa tuna kitu ambacho kimeongeza value kwenye ushiriki wetu sisi kwenye AFCON, kwa sababu licha ya group ambayo litakuwa hapa Zanzibar, lakini hata magrupu mengine ambayo yapo sehemu nyingine nao watatamani mashabiki wao kuja, kwa sababu mashabiki kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo. Kwa hiyo nao watatamani kuja, hata kama sio kuja kwa ajili ya AFCON, lakini angalau kuja kutumia usafiri huo. Kwa hiyo mimi natumai itakuwa ni jambo kubwa na jambo ambalo litainufaisha serikali na wananchi kwa ujumla.
Hichi kitu ambacho serikali kinataka kuanzisha ni kizuri kwa sababu kitavutisha wageni wanaokuja kwa ajili ya AFCON, watavutika na hichi kitu. Pia vile vile kitasaidia kwenye pilika za usafiri.
Wanaotoka mjini kuelekea Fumba itarahisisha, itakuwa ni usafiri mfupi ambao hauna foleni.
AFCON itakapoanza itakuwa tuna ongezeko la watu, watu wakiongezeka na usafiri utakuwa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo itakuwa kwa kuanzishwa hizi sea taxi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Mwinyi kwa kuanzisha hili jambo.
Miongoni mwa wanaosubiria taksi za bahari kwa hamu ni Victoria Fatma Abdallah Chikawe, na mimi nitaambatana nao. Tukitazama mengine kuhusu AFCON, wauzaji na wasambazaji wa jezi nchini wapo tayari kwa fursa ya dhahabu ya kiuchumi kutokana na ujio wa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 na kuweka wazi kuwa sekta ya mavazi ya michezo itakuwa moja ya vyanzo vikuu vya mapato.
Kitu cha kwanza kabisa lazima tuwe tuna jezi nyingi kabisa za Tanzania. Yaani kama Tanzania jezi lazima ziwe nyingi sana za Taifa Stars, kwa sababu sisi ndo wenyeji, kwa hiyo mahitaji ya jezi yatakuwa ni mengi sana kwa sisi kwa kuanzia kama Watanzania. Na jezi nyingine lazima tuwe nazo nyingi kwa sababu haya ni mashindano ambayo yamehostiwa kwa kushirikiana mataifa matatu, kuna Kenya, Tanzania na Uganda. So hapa kuna mwingiliano wa karibu sana. Na Kenya mara nyingi wanachukua jezi kutoka Tanzania. Wao wa Kenya wanapitishaga mizigo yao mingi mikubwa kwenye bandari hii ya Tanzania, ingawa wao wanao bandari yao ya Mombasa, ila nadhani Tanzania hapa ndo wanapitia sana. Kwa hiyo hata kwenye soko la kawaida wa Kenya wanakuja sana kufanya shopping hapa. Kwa hiyo lazima tuwe tuna jezi pia za Kenya nyingi na za Uganda, kwa sababu hao ni mataifa ambao wanatutegemea sana sisi wa Tanzania kwenye kufanya biashara.
Ni fursa kubwa sana sana, hasa sisi wafanyabiashara na sisi ambao ni wasambazaji wa jezi. Kama tunavyoona Watanzania wana mwitikio mkubwa sana kwenye mpira, yani ni mkubwa sana. Kwa hiyo soko la jezi liko vizuri sana. Kwa hiyo tunahakikishia Watanzania tutakuwa na jezi nzuri zote ambazo zitakuja na timu zote ambazo zitashiriki. Kuhusu watoto na kuhusu watu wengine tuseme ambao wana miili midogo midogo, jezi tunahakikishia kwamba zitakuwepo.
Sisi kama wasambazaji jezi wakubwa tuko tayari kupeleka jezi sehemu yoyote. Tushukuru sana nchi yetu, tushukuru pia TFF, bodi ya ligi wamepambania sana swala hili. Swala limekuja nyumbani, sisi ndio wenyeji, tunatakiwa tuonyeshe power kubwa. Pia tunatoa ushauri kwa watengenezaji wa jezi pia, kama wangeweza kile kima cha jezi kilichotengenezwa miaka iliyopita, basi kitengenezwe hata mara tano ya, kwa sababu najua mwitikio utakuwa mkubwa kuliko miaka yote ambayo ishawahi kufanyika.
Na wafanyabiashara wengine wa jezi wamesema kwao hii itakuwa ni fursa kubwa ya kujiongezea kipato kutokana na wingi wa mashabiki wa mataifa yote 24 shiriki.
Mashindano ya AFCON kwa upande wetu sisi wa Tanzania, nadhani swala la bidhaa za jezi tumekuwa ni kitovu kikubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa Afrika Mashariki wengi pia masuala ya jezi wanakuja kuchukulia Tanzania, kwa sababu tunaouza jezi huwa tunajua. Kwa hiyo nina imani kwamba si kwamba tu tutawahudumia Watanzania vya kutosha, bali na nchi jirani pia tutawahudumia vya kutosha, kwa sababu soko la jezi kwa Tanzania limekuwa ni kubwa sana kwa timu za bara la Afrika, lakini kwa timu nyingine za mataifa mengine. Kwa hiyo nina imani kwamba vitu vizuri pia zaidi vitaanza kuonekana kuanzia Desemba. Kuna mizigo mingi sana ya mataifa mbalimbali itaanza kuingia. Kwa hiyo Tanzania wakae tayari tu kwa ajili ya masuala ya mavazi.
Watanzania wengi wanapenda sana timu yao, huo ndio ukweli, na Watanzania wengi wanapenda sana kuvaa jezi za Taifa Stars kwa kiasi kikubwa. Lakini tutakacho, ndio maana nikasema tutakuwa na wigo mpana, kwa sababu Mtanzania huyo huyo anaweza akavaa Taifa Stars kama mzalendo, lakini pia akavaa jezi ya Senegal kwa sababu anampenda Mane, unajua. Kwa hiyo fursa inazidi kuongezeka kwa wigo mpana. Kwa maana hiyo, kama ulikuwa una uwezo wa kuuza jezi moja kwa mtu mmoja, ikija AFCON unaweza ukauza jezi zaidi ya 4 kwa mtu mmoja, kwa sababu Watanzania wana mapenzi yao nje na uzalendo, kwamba timu ya taifa inapocheza taifa linaunganika linakuwa moja. Lakini baada ya timu ya taifa kucheza, watu wanatazama sasa timu zingine sasa za kiushabiki ya. Kwa hiyo nafikiri kwenye engo hiyo itakuwa ni kitu kikubwa na kizuri pia, na naamini biashara itafanyika kwa wigo mpana zaidi.
Nyota wa timu ya taifa ya soka ya Gambia Gibril Sillah amesema kurejea kwake Azam FC ni jambo lililomfurahisha kwa sababu ni timu anayoipenda na ana wajibu wa kuisaidia kufikia malengo yake. Winga huyo wa kushoto amerejea dirisha hili la usajili akitokea Al Ahli Benghazi ya Libya na ana kumbukumbu ya kuwa na mchango mkubwa kwenye mechi za ndani na zile za kimataifa kwa mara ya kwanza alipojiunga na matajiri hao.
Now I will say just Alhamdulillah for everything. So I'm back again, so I'm so happy to be here. So I can't wait to start and keep going.
Namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Yeah. Because like for me, I have ambition, like targets every season.
Nimerejea na nafurahia kuwepo hapa. Nina shauku kubwa ya kuichezea timu yangu kwa sababu kwangu mimi kila msimu nina malengo, na niliposaini nilijua hii ni klabu kubwa na ina malengo makubwa msimu huu.
So when I just sign, I know like this is a big club. There is a big ambition, they have big, big ambition this season.
Hivyo mimi nipo hapa kuisaidia na niko hapa kufunga magoli mengi.
So me, I'm here to help I'm here to score a lot of goals.
Hicho ndicho ninachotaka.
That's what I want to do. I just want to score a lot of goals, do a lot of assists, help my teammates, help the team win.
Nataka nifunge magoli mengi, nitoe asisti za kutosha na nisaidie timu yangu kushinda. Na kama nitafanya hivyo, nitakuwa ni mwenye furaha sana, maana nipo kwa ajili ya hilo.
If I can do that, I'll be happy because I'm here for that. I have to do something. Yeah, what I'm telling the fans, they have to support the team.
Timu ndio kipaumbele kwa sasa, hivyo tunapaswa kuipaisha timu.
They have to be the number 11, number 12.
Ninachowaambia mashabiki kuiunga mkono timu, wanapaswa kuwa mchezaji wa 12, maana hakuna atakayekuja kutunga mkono kama sio wao.
They have to be the 12th man of the team. So they have to support the club, the team, because nobody will come to support your team.
Wanalazimika kutunga mkono kwenye nyakati nzuri na mbaya, kwa sababu tunawahitaji wao nyakati zote za msimu.
You have your own team.
Hivyo waje kwa wingi wao, nasi tutafanya kila kitu ndani ya uwanja kuhakikisha tunawapa furaha, Mungu akipenda.
They have to support us in good times and in difficult times because we need them. We need them throughout the seasons. So what I'm telling them, just they come out with numbers and with the games and support us, and then we will do everything in the pitch to make sure we give them joy, inshallah.
Timu ya soka ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu Tanzanite Queens itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Marekani kabla ya kuanza kampeni zake za ubingwa wa dunia umri chini ya miaka 20 nchini Poland. Akizungumza na Azam Sports, kaimu katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF Oscar Mirambo amesema mbali na mchezo huo pia wamedhamiria kuitafutia timu nyingine kutafutia timu hiyo mechi nyingine dhidi ya timu ya Ulaya.
Tunaendelea na mazungumzo to see the best way ya namna gani wachezaji watapatikana, kwa sababu wachezaji ambao tunawazungumza kwenye timu ndo tunasema ni key players, sio? Kwa hiyo maana yake mara zote timu zimekuwa zinajengwa kwa kuwazunguka wao, na kwa hiyo kukosekana ni kama vile sasa tulikuwa tunaenda vitani bila kuwa na silaha, sio? Kwa hiyo tunazungumza na mamlaka na tunaamini kwamba tutafika wakati wa kuwapata wachezaji na from there tutakuwa tunaweza kusema for sure kwamba tunajiandaa kwa ajili ya shindano la kombe la dunia la wanawake chini ya miaka 20. Plani ambazo tuko nazo, of course for now tuko na hiyo local camp, lakini pia tutakuwa na international camp ambayo itakuwa na angalau siku 14, na within the 14 days tutakuwa tunaweza pia kucheza michezo mitatu ya kimataifa. Timu ambayo tayari tumesha confirm kucheza nayo timu amini mechi ya kirafiki ni Marekani, kitu ambacho kitatupa testi nzuri kwa kuona Brazil, more or less football ambayo iko Brazil ndio football kwa upande wa wanawake ndio football ambayo iko Amerika, na ndio maana wachezaji wengi wa Kibrazili wanacheza ligi za hapo Marekani. Lakini tunaangalia pia possibility ya timu nyingine mbili, moja lazima iwe inatoka Ulaya, na maybe along this week tutakuwa tunaweza kuconfirm.
Katika hatua nyingine, Oscar Mirambo amegusia kuhusiana na mabadiliko ya mifumo kwenye ligi, hususan eneo linalohusisha matumizi ya teknolojia viwanjani. Vikure kwa jina lililozoeleka VAR pamoja na FVS ni teknolojia muhimu ambazo wachezaji na benchi la ufundi wanapaswa kuzisoma na kuzielewa ili kuepuka makosa yanayoweza kujitokeza kutokana na utovu wa nidhamu.
Sheria za mpira wa miguu, sio tunaita ni static tactics, sio ni mbinu ambazo zimesimama, ni mbinu ambazo hazibadiliki. Meaning mwalimu wa aina yoyote, mchezaji wa aina yoyote ni lazima afanye vitu ambavyo vitakuwa vinakubaliana, vina comply na hizo mbinu ambazo hazibadiliki, ili aweze kufanikisha hicho ambacho yeye yuko nacho. Kwa vyote vile ni lazima wachezaji wawe na uelewa, ni lazima walimu wawe na uelewa, kwa sababu mipango yote ambayo wanaifanya ili kuweza kufanikisha ni lazima ikubaliane na sheria au taratibu ambazo zinauendesha mchezo husika. Meaning kama utafanya tofauti na hivyo, maanake mpango wa kwako unakuwa hauna maana. Bado nitake kamati iendelee kutoa taarifa kwenye clubs. Kwa nini? Kwa sababu to me it feels very weird kwamba tunaona kama hatujatendewa haki, sio? Badala ya kuonyesha hiyo kadi kwamba unataka review, wewe unafanya confrontation, unataka kuanza kusukumana na force official, unalalamika. No, sema unataka nini, sio? Ukishasema unataka nini, utafanya hiyo review. Kama bado nafasi Haujazitumia zote, maanake itakuwa iko reviewed and then we are all settled. Kwa hiyo sioni sababu ya watu sasa kuona kwenye mabenchi kunakuwa kuko vibrant, watu wanasukumana, wakati kumbe it's just a single call inamfanya mwamuzi aweze kuliangalia tukio upya. Kwa hiyo hiyo ndio rai kubwa ambayo niko nayo. Nilikuwa na observation kwenye one of the match, nafikiri Ngao ya Jamii, one of the team ilikuwa muda wote inahangaika, inasukuma. Then I'm just asking myself kwamba kwa nini nafasi ya kumwambia mwamuzi tunataka kuliangalia ile tukio upya liangaliwe upya unayo, sasa kwa nini uanze tena kutaka kuonyesha kwamba you know, na muda mwingine tunafikiri viongozi wa kwetu wa clubs wanafaa kutoa directives ambazo zitasaidia wakati wa mchezo, kwamba watu wanapoona kwamba kuna jambo ambalo wanafikiri ni haki halijawa haki, waweze kuraise ili mwisho wa siku wanao review wa review, na from there kila mmoja atapata haki yake kwake.
Oscar Mirambo huyo. Lakini kwa sasa tuelekee kimataifa. Shirikisho la soka Senegal FSF limemteua kiungo wa zamani wa Arsenal na nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Patrick Vieira kuwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Senegal, akichukua nafasi ya Pape Thiaw ambaye aliondoka baada ya Simba wa Teranga kutolewa katika hatua ya 32 bora katika kombe la dunia 2026. FSF imesema Vieira mwenye umri wa miaka 50 ndiye kocha mpya wa wanafainali hao wa AFCON 2025, huku tarehe za kutambulishwa rasmi pamoja na hatua zinazofuata za kuanza kazi zikitarajia kutangazwa baadaye. Vieira aliyezaliwa jijini Dakar, Senegal, anakuwa kocha wa timu ya taifa kwa mara ya kwanza baada ya kuwa na uzoefu wa kufundisha klabu mbalimbali ikiwemo Crystal Palace ya England, Nice ya Ufaransa na Genoa ya Italia. Baada ya kushindwa kufanya vizuri katika michezo ya Jumuiya ya Madola iliyomalizika mwishoni mwa mwezi Julai 2026 Glasgow, Scotland, katibu mkuu wa chama cha judo Tanzania JATA Yohana Jiji amesema wanarejea tena katika uwanja wa mazoezi kuwatayarisha wachezaji kwa ajili ya michezo ya Olympic 2028 itakayofanyika Marekani.
Jitihada za kuwawezesha wachezaji wetu kufanya mazoezi ya kina, kwa sababu ili uweze kushiriki hiyo michezo, kwanza kabisa lazima huwa kuna wachezaji ambao wameshafikia pointi zile za kuweza kushiriki Olimpiki. Kwa Tanzania bara hapa sisi na visiwani, mchezaji wetu ni mmoja ambaye ana sifa zile za kufuzu za kushiriki mashindano ya Olimpiki, ambaye ndo Thomas Mlugu. Ndo mchezaji wetu ambaye tunategemea kwenda kushiriki mchezo wa Olimpiki miaka miwili ijayo 2028.
Aidha, katibu mkuu huyo ameutaka uongozi mpya wa kamati ya Olimpiki Tanzania TOC kufanya jitihada ili ipatikane idadi kubwa ya ushiriki wa michezo katika michezo ya Olimpiki ili kutoa fursa kwa vijana wengi wa Kitanzania. Wingi wa washiriki ndio fursa nzuri ya kupata medali nyingi.
Wachezaji wawili kushiriki mashindano makubwa kama yale pale ya Jumuiya ya Madola kidogo inavunja sana moyo, kwa sababu unakuta nchi zingine kwa mfano kama Kenya, Burundi, unakuta wenyewe wanakuja ni mchezo tu wa judo pekee, unakuja na wachezaji 40, 50, 70, unaona. Lakini vile vile ukiuliza swali kama lile pale, wanasema kwamba kuna taratibu pia za kuweza kufanya kufikia idadi kama ile pale kubwa kama ile pale, ndio kuweza kufikia idadi kubwa kama ile pale, kwa sababu kwa mfano sisi kwa Tanzania idadi kwa michezo yote itakuwa watu kama 12 au 11 kwa michezo yote. Sasa gawa michezo yote, unakuta labda riadha wanne, watatu, swimming watatu, judo wawili. Yani huwa inafanyika hivyo kwa sababu TOC huwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kubalance ile idadi isiende over. Sheria yao yani sheria ambayo inawaruhusu kwa sasa ni kutokuzidisha wachezaji 11, 12.
Tuhitimishe kwa hili. Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba anataraji kufungua michezo. Na tukiendelea kutazama mengine, Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba anataraji kufungua michezo ya shirikisho la michezo za serikali za mitaa Tanzania SHIMISEMITA Agosti 22 mwaka huu katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Hayo yamezungumzwa na ofisa habari wa shirikisho hilo Masau Bwire pamoja na katibu wa SHIMISEMITA Henry Kapela wakati wa hafla fupi ya makabidhiano ya zawadi kutoka kwa wadhamini wa mashindano hayo benki ya CRDB, ambapo wametoa jezi jozi 5 na jumla ya makombe 27. Zaidi ya washiriki 6,000 kutoka halmashauri zaidi ya 161 wamethibitisha kushiriki kwenye mashindano hayo yanayoshirikisha michezo ya mpira wa wavu, mpira wa miguu, riadha, Michezo ya ndani kama vile kwaya, ngoma za asili pamoja na mchezo wa kikapu.
Tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba atakuja kuyazindua mashindano haya rasmi tarehe 22. Kwa nini tarehe 22 na siku 15 tulioanza? Viongozi hawa wana ratiba ndefu, wana mambo mengi ya kitaifa. Kwa hiyo alipata nafasi kwa tarehe 22. Kwa hiyo mashindano yatazinduliwa rasmi tarehe 22 kwenye uwanja wa Sokoine hapa Mbeya, na yatafungwa siku ya tarehe 29 katika uwanja huo huo wa Sokoine, na atakayekuja kuyafunga ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda.
Shirikisho la Michezo wa Serikali za Mitaa limekwisha kupokea watumishi 6,001 mpaka sasa ambao wameshawasili katika mkoa wa Mbeya katika mashindano haya. Na katika watumishi hao 6,001 tuna halmashauri 160 zimesharipoti, zingine zipo njiani. Unaweza ukaona jinsi gani hamasa ilivyofanyika kwa mwaka huu na idadi ya watu wameongezeka wa kutosha.
Tuna vikombe lakini pia tuna jezi. Tuna jumla ya vikombe 27 ambavyo tunakwenda kuwashika mkono wenzetu kwenye haya mashindano, lakini na seti 5 za jezi ambazo pia tutakwenda kuzikabidhi mahali hapa.
Namna nikufahamishe tu kwamba kwako wewe shabiki wa soka ambaye unafuatilia ligi kuu soka Ujerumani kupitia kisimbuzi cha Azam TV, nahodha wa England Harry Kane amesema yuko tayari kuanza mazungumzo na Bayern Munich kuhusu kuongeza muda wa mkataba wake na mabingwa hao wa Bundesliga. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amebakisha mkataba wa mwaka mmoja katika mkataba wa miaka 4 aliyosaini Agosti 2023 akitokea Tottenham Hotspur kwa ada ya paundi milioni 86.4. Kane alifunga mabao 61 kwenye mechi 51 katika mashindano yote msimu uliopita na kuandika rekodi ya kushinda tuzo ya mfungaji bora wa Bundesliga mara tatu mfululizo, huku akipewa nafasi kubwa ya kutoa tuzo ya Ballon d'Or 2026. Kwa hiyo hilo nikaona nikujuze ambao unatufuatilia muda huu kupitia Mshike Mshike. Lakini kabla ya kuondoka nikukumbushe yale tuliyokuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Fountain Gate yavuna alama tatu Sheikh Amri Abeid Arusha, wauaji wa Kusini wakionyeshana kazi na Geita Gold Ruangwa huko Lindi. Michezo mitatu ya ligi kuu NBC kupigwa kesho, Pamba Jiji wakialika Simba Sports Club CCM Kirumba pale Mwanza. Na kiungo wa zamani wa Arsenal na nahodha wa timu ya taifa ya Ufaransa Patrick Vieira atangazwa kuwa kocha mpya wa Senegal. Kufika hapo niseme kwamba hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida, Tahir naye alikuwepo.